Barcelona versus Real Madrid. Barcelona wako vizuri sasa hivi na Madrid wamepoteza jana against Man City. Real Madrid lazima wahakikishe defense inakuwa nzuri kwa sababu Messi yuko vizuri sasa hivi, na ukimzungumzia Messi kiufundi, ukiangalia one versus one decision making yuko vizuri, na one versus one dribbling speed and shooting yuko vizuri, na one versus one attacking ya Messi yuko vizuri, na dribbling speed moves yuko vizuri sana, na ukiangalia leg movement, leg power na shooting power ya Messi yuko vizuri, na hata movement quality na movement speed ya Messi yuko vizuri. Na ukiangalia Messi kwenye 18, ile box passing and movement yuko vizuri sana. Na Barcelona ukiangalia clever play wako vizuri, na hata passing quality in midfield ya Barcelona wako vizuri. Na ukija kwa Messi, ball control ya one versus one attacking yuko vizuri sana. Na ukiangalia Barcelona, tactical speed ya passing, receiving, dribbling, scoring, counter attacking and defending wako vizuri sana. Na ukiangalia striker speed ya Messi yuko vizuri. Ukija kwenye center forward play wako vizuri, center forward movement wako vizuri, na speed fullback na fullback play wako vizuri sana, na hata one touch counter attack ya Barcelona wako vizuri. Na ukiangalia 11 versus 11 passing pattern ya Barcelona wako vizuri sana, na hata one touch short passing combination ya Barcelona wako vizuri. So Madrid lazima wahakikishe defense inakuwa nzuri, kwa sababu jana hawakucheza vizuri na wamepoteza mechi jana wakiwa nyumbani. So lazima wahakikishe defensive help wanakuwa vizuri, defensive movement wanakuwa vizuri, defense free kick wanakuwa vizuri, defense throw in wanakuwa vizuri, speed of play defending wanakuwa vizuri, defensive support wanakuwa vizuri, speed of movement wanakuwa vizuri, 4 versus 4 defending na 4 versus 4 pressing pattern lazima wa improve. Crossing passes lazima wa improve, high crosses lazima wa improve, na hata player performance ya technique, fitness, psychology na tactics lazima wa improve, na pia lazima wahakikishe wanafanya vizuri ya kwenye counter attacking speed, counter attacking shooting, combination play shooting, lazima Madrid wafanye improvement. Na jana walikuwa na tactical errors nyingi na technical error pia zilikuwa nyingi, so wanatakiwa wajirekebishe sana kabla mechi ya Jumapili. Lazima wa improve kwenye blocking crosses, counter pressure, lazima pia wahakikishe wana control counter pressing. So hiyo pia watakuwa wafanye improvement. Second touch lazima wa improve. Ball touch yao mwanzo ilikuwa nzuri, lakini sasa ball touch imekuwa haiko vizuri, so lazima wa improve kwenye ball touch. Na hata intelligent distribution of the ball mwanzoni ilikuwa nzuri, lakini sasa hivi imedrop sana. Na hata tactical distribution lazima wa improve Madrid. So ni mechi ngumu sana kwa Real Madrid kwa sababu jana walikuwa na tactical error na technical error na defense ilikuwa haiko vizuri, defense plan ilikuwa haiko vizuri, defensive movement ilikuwa haiko vizuri, so hata defense communication ilikuwa haiko vizuri, so wanatakiwa improve sana Madrid kabla ya mechi ya Jumapili, kwa sababu Barcelona Messi yuko vizuri sana sasa hivi. Maana nakwambia Messi ni mchezaji ambaye ukiangalia leg movement, leg power na shooting power kwenye taking position anakuwa ni hatari sana. So Madrid lazima wa improve kabla mechi ya Jumapili.